Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kizazi hiki hakitaki ushirika. Na kanisa lolote ambalo halina ushirika haliwezi kuwa na nguvu ya kumwangusha adui. Hapa Tanzania nimeshawahi kuona kanisa moja lenye ushirika. Hili nimeliona mara kadhaa. Hilo ni hatari. Mwambie jirani yako ni hatari. Hilo nimeliona kipindi cha Magufuli na nimeliona kipindi cha Samia. Hilo kanisa linaitwa la Ufufuo na Uzima. Sijawahi kuona kanisa lenye ushirika kama lile. Sijawahi. Watu wanapigwa virungu, nimeshuhudia kwenye klipu, wanapigwa virungu. Kuna mmoja nilimwona anapasuka damu. Alafu kesho yuko pale anaendelea kugombania nini? Haki ya kuabudu. Na jamaa wako kama majeshi wakisema jeshi jeshi, majeshi ya Bwana yanapiga, yanagaragaza, yanachana kabisa. Wote yanainuka majeshi. Wako unity, wako unity, usiwachezee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mapito ya lile kanisa, kama yangekuwa ni makanisa mengine unayoyaona, habari yake ingekuwa haipo. I tell you truth, hamna, yangekuwa halipo. Na hili pito unaloliona si sasa hivi, lile kanisa limepitia mapito nafikiri kama matatu, limeshawahi kufungiwaga kama mara tatu mpaka pale unapoliona. Kwa hao wao hawana jipya. Lakini nini kinachowafanya mara zote wanashinda? Ni kwa sababu wanaamini katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaamini katika ushirika. Kwa hiyo kanisa la Mungu, watu wa Mungu lazima wawe na ushirika. Tatizo kinachoharibu ushirika leo ni kwamba Wakristo wenyewe wa leo hawana uchungu. Mkristo mmoja hana uchungu na Mkristo mwingine. Hawana uchungu. Kwa maana ya kwamba ndio maana unaweza ukaona Mkristo anatafuta makosa ya Mkristo mwingine ili ayapeleke mtandaoni. Yaani anakuwa anakosea nini, anakosea nini, anamtafuta ili apeleke zile habari za makosa ya mtu mwingine. Ule ushirika hamna. So kuna ushirika wa Kristo ambao anataka kanisa lake liwe moja, anataka kanisa lake liwe na nguvu, anataka kanisa lake liwe na ushindi. Sikia, ushindi wowote usio na ushirika hauwezekani. Ushindi bila ushirika haiwezekani. Ndio maana hata Yesu, Biblia inasema kuna Baba, kuna Mwana, kuna nani? Kuna Roho wamoja. Kwa sababu assignment ya kuja kuokoa huku alikuja kuifanya Yesu. Mungu akavaa mwili. Assignment. Sawa eh? Hallelujah. Assignment ya kubaki na utukufu akabaki nao Mungu Baba. Assignment ya kumove katika njia ya upepo kwenda huko. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, naye akatamia juu ya vilindi vya maji. Ilifanywa na Roho Mtakatifu. Lakini ni Mungu yeye yule katika hali ya ushirika. Kwa hiyo ushirika ni kitu cha muhimu. Lazima ufike mahali uwe na ushirika. Usiwe ni kanisa ambalo linaweza yani upo kwamba sema leo mimi naingia kwa Kuhani Musa. Kesho mimi naingia kwa Mwamposa. Kesho kutwa naingia kwa Muhini. Kesho kutwa naingia kwa Ufufuo na Uzima. Kesho kutwa naingia kwa Manyema. Kesho kutwa naingia kwa Kakagaga. Usiwe hivyo. Haleluya. Lazima uwe na ushirika. Haleluya. Lazima uwe na ushirika. Sasa haya tukuulize. Wewe ni wa ukoo gani sasa? Maana yake hapa upo, pale kule upo, kule uko, kule uko. Haya, wanapoomba uko wapi wewe? Yaani kama kuna mtumishi wa Mungu siku hiyo anasema anaomba, anaombea watu wake. Yaani wewe uko wapi sasa? Pacha, uko wapi? Manake sasa wewe una miguu mingi kama nani unajua? Yule nani anatembea jongoo. Una miguu mingi. Kwa hiyo matokeo yake utaingia kwenye moto pu. Una miguu mingi mno. Acha kuwa na miguu mingi, lazima utafute ushirika mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuna Wakristo wengi ambao hata unaona anatafuta msaada huku na kule. Yaani leo anakuja, mtumishi wa Mungu, naomba mimi uniombee hapa na tatizo hapa kwenye tumbo pametoboka. Anakuja. Unamwombea, hapajaisha kutoboka. Kumbe alishaenda tena madhabahu nyingine kumwambia mtumishi mwingine wa Mungu, mtumishi wa Mungu, hapa pametoboka.
Hujamalizana naye maelekezo uliyompa, kaenda kwa mwingine tena. Mtumishi wa Bwana, hapa pametoboka. Ha! Sasa kwa hiyo watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana. Huyu anatoa ufunuo, anamwambia sasa wewe hapa palipotoboka inabidi tuweke chumvi. Huyu mwingine anatoa ufunuo, anasema bwana hapo palipotoboka inabidi tufunge kitambaa. Huyu mwingine anasema bwana, yule aliyekwambia chumvi ni mchawi. Hapa bwana, hapo palipotoboka hapo tuweke mawe. Huyu anasema mtumishi huyu aliyekwambia mawe huyo ni muuaji kabisa. Cha kufanya hapa usiweke, nenda kachukue mafuta, weka. Anaweka. Huyu anasema huyu aliyekwambia mafuta huyu ni mchawi kabisa. Mimi nisikilize mimi ndio mwalimu wa neno la Mungu.